Mdundo.
Ni kwambie tu kwamba kwenye maisha kuna vitu vingi vinaweza kufurahisha, lakini pia vinaweza kukukera. Lakini pia vinaweza kukukera, lakini vinapokufurahisha haimaanishi kwamba furaha itadumu milele, na vinapokukosea ukakereka haimaanishi kwamba utaishi na majungu milele. Na ogopa mtu akikwambia niko nyuma yako, maana unaweza ukageuka pia usimuone. Hii ni Trust Media, karibu kwenye exclusive interview ambayo siku ya leo niko na Maia. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Tukumbushe Maia ni nani wanaokutazama, aidha hawakufahamu au wanataraji kukufahamu japo kwa uchache tu.
Okay, ni mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka Malengo Universe.
Ya, uko chini ya Rebo.
Yeah, niko chini ya lebo.
Okay. Tukumbushe kibao gani ambacho umekifanya, una EP au una nyimbo ngapi pengine?
Actually, nilikuwa na nyimbo moja na natarajia kurelease nyingine soon.
Moja inaitwaje?
Lonely, na inayoachiwa inaitwa Mine.
Okay, tupitishe kwenye Lonely ambao inawezekana ipo kwenye platform na watu tayari wameshaiona. Tupitishe tufahamu kitu kutoka kwenye Lonely.
Okay. Kuna muda napitia changamoto, kichwa kinawaka moto na natantoa kwenye msoto. No.
Bwana, huyu ni Maia ambaye anatamba na kibao ambacho kinaitwa Lonely, ambacho kibao amekiachia ambacho kinapatikana kwenye platform. Hiki kinapatikana wapi pengine, ambao wale wenye shauku ya kwenda kusikiliza? Kinapatikana wapi?
Actually ni platform zote za muziki na YouTube kwenye akaunti ya Malengo Universe utaikuta kule. Kwa Boomplay, Audiomack, kote mtu kienda search Lonely by Maia naipata.
Imekuwa ni vigumu sana kwa wanawake kusimama tukaona wakiwa wanafanya kitu. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kwa upande wako kuja huku kwenye Bongo Flava na ukafikia pale ulipofikia, na wengine wanashindwa wapi pengine?
Actually mimi naona issue kubwa ni kujiamini na kuamini kile ambacho unakifanya na kujua nini unataka. Yeah.
Ushaitwa kwenye show yoyote tangu umeachia Lonely?
Ah, hapana, show bado.
Lonely ina video au tumeachia tu audio, video inakuja?
Lonely iko audio, video tunasubiri.
Okay.
Na soon itakuwepo pia.
Kwa sasa hivi tunayoachia sasa hivi ni video au ni audio tena?
Ila saizi ni audio na video yake ipo pia. So tutaanza ku release audio then video itafuata.
Watu wanasema kwamba eti ukiwa msanii inabidi uwe mjanja mjanja, yani watu mtaani wanasema tu ni wahuni kwanza. Unaichukuliaje hii kauli? Ushawahi kuisikia au bado haijakufikia?
Ah, kufikia lazima ikufikie kwa sababu yani ni mtazamo wa watu wengi kwamba mtu akiwa anafanya muziki anakuwa kama ni muuni fulani. Unajua labda kutokana na jinsi ambavyo tupo yani tunaonekana hivyo. Lakini sio uhuni wala sio ujanja ujanja. Kwa sababu muziki ni kitu ambacho yani ni moja ya muziki ni moja ya semeje, ni njia ambayo tunatumia kuelimisha jamii, kuwaburudisha na hivyo ni kazi pia kama kazi zingine. Kwa uhuni hapana, uhuni ni uhuni wa mtu. Mtu kama muuni muuni tu yani. Awe mwanamuziki asiwe mwanamuziki, kama muuni muuni.
Hivi tukiachana na muziki, Maia, unafanya mishe gani nyingine nje ya muziki?
Okay, ni mwajiriwa.
Wewe ni mwajiriwa? Sawa, hongera.
Asante.
Bwana Maia, ukiachana na muziki anakuambia yeye pia ni mwajiriwa, yani yuko chini ya nani fulani hivi. Kwa hiyo kuhusu maokoto sio kesi zetu.
Kiasi ya.
Unatoa sana hela kwenye benki, unaenda sana kutoa hela.
Ah, sio sana kwa sababu mara nyingi miamala yangu nafanya kwa simu, nimemaliza.
Unafanya kwa simu.
Yeah.
Sawa. Mimi nakubali. Hivi ushawahi kupigiwa simu kapata mwaliko wa kutoka nje ya Makambako?
Yeah.
Ulikuwa wa nini wa send off?
Na actually ilikuwa ni ile wanasemaga ni school nini ile. Mliomaliza wote mnaandaa event hivyo.
Hapo event ikabidi wewe usafiri kutoka Makambako kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Kitu gani kinakuboa kwenye muziki?
Yaani kusema kweli muziki sija, yaani sioni kinachoniboa hapana, kwa sababu napenda sana muziki. Yeah.
Tukumbushe, nimekutana na watu wananiambia labda kipaji au talent. Talent ni kitu gani?
Talent. Maana nikisema kipawa si ni hivyo hivyo, lakini ni uwezo ambao mtu anakuwa amezalia nao kwamba kabarikiwa na Mwenyezi Mungu hivyo.
Tukisema talent ni uwezo ambao mtu anakuwa nao, tunakuwa tuko sahihi.
Ni uwezo wa kufanya kitu fulani. Unajua kuna ile mtu mwingine mpaka kabla asome au asomee au ajifunze sana, lakini mwingine unakuta automatically tayari anajua, au ukimfundisha kidogo tu tayari.
Na wewe unaojifunza ile inaitwaje? Yaani mtu sio mwanamuziki anajifunza anakuwa baadaye anapiga magoma makali yani. Ile inaitwaje?
Yule sasa anaichukulia kama career.
Career.
Yeah.
Kwa hapa kumbe kuna talent afu kuna career. Sawa.
Au skill. Hivyo.
Sawa, skills za mtu. Sasa Maia, sisi tunataka tuende kidogo kwenye mziki ambao unauimba. Wewe mziki unaoimba ni yale mambo ambayo yamekukuta wewe mwenyewe au tu from nowhere tu idea inakuja?
Kusema from nowhere hapana. Kikubwa huwa ni ile experience ya maisha yako binafsi na mazingira yanayotuzunguka ndio yanayotuinspire sisi sasa kuandika hivyo na kuwafikishia watu.
Sisi tumezoea dada wengi sana ukiona wamejichanganya huko kwenye mziki washapitia msoto. Kwa upande wako?
Yaani
Yaani washapitia vurugu mechi fulani hivi, yani ziko nyingi nyingi yani. Aidha ni yule mtu ambaye kwa huku uraiani sisi tunachukulia ashaharibikiwa.
changamoto hiyo muhimu. Yaani kama nilivyokuambia mwanzo, watu wengi yani mtu ukishakuwa mwanamuziki yani wanakuwa tayari wana picha yao washaiweka hapo. Si unaelewa? Yaani mwambie tu mwanamuziki au mtu akamwambia yule fulani mwanamuziki, tayari anakuwa na picha yake anajua ashaiweka. Kwa hiyo inaonekana sio mtu fulani ambaye hujatulia na nini hivyo. Lakini kama mtu kijua unachokitaka, actually ni vitu ambavyo unakabiliana navyo then unavipotezea.
Ukiwa mwanamuziki lazima unakuwa na madude fulani hivi ambayo by the way yanaweza kawa ndo analeta magoma. Ni vipi nimeona kuna gunyota hapo, huko ndo kumeleta Lonely au? Unaona umevaa dubwasha fulani hivi na gunyota yani. Hilo ndo limeleta Lonely au?
Ai, urembo tu.
Tunafanya issue gani ili kupush muziki wetu uende mbali zaidi viral?
Ili kupush muziki wetu kwanza, mashabiki. Mashabiki wetu, wote mashabiki wa muziki mzuri, yani wao ndio masapota wetu sisi wa kwanza, kwa sababu ukifanya muziki ambao hakuna mtu anahangaika nao kuangalia au kusikiliza, hamna kitu kinaweza kikasogea. Kwa support yao kwanza ndo muhimu hivyo.
Dear ex usinitafute ndo message uliyoipokea. Jibu kama umepokea.
Ni yani nijibu kama nimeipokea. Niseme, kwa sababu kishaniambia nisimtafute, siwezi nikajibu. Maana kishaniambia hivyo nisimtafute.
Sawa. Ni utanifuatisha basi namba ambazo nazitamka sasa.
Okay?
1 2 3 6 7 8 9 10.
1, 2, 3, 6, 7, 8, 9.
Tumeruka namba ngapi?
Namba 5? Yeah, namba 5.
Sasa tumerukaje wakati nisema ufuatishe namba zinazotamka?
Si jamani ni mlolongo wa namba. Mlolongo wa namba unavyokuwa.
Alright. Bwana, sisi tuko na Maia ambaye tuko naye kwenye exclusive interview ambayo inaruka kwenye kipindi cha The Voice ambacho kinapatikana ndani ya media ya Trust. Behind the camera anaitwa Joe, behind the MOS anaitwa Video Wise. Asimike Nyagawa ndo langu jina ambalo unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii mingi sana. Wewe una search popote pale ndo jina langu halisi, lakini call me Video Wise ndani ya Trust Media na The Voice ndo kipindi ambacho kipo hewani. Unayemtazama anaitwa Maia, mwanamuziki wa kizazi kipya. Hivi Lonely uliandikiwa na mshikaji?
Niliandika mwenyewe.
Ndio siku ambayo ulikuwa na mawazo zaidi kwa sababu ulikuwa umepokea message ya kibuti.
Hapana. Kikweli Lonely niliandika kwa sababu nakumbuka yani kuna tukio lilitokeaga mara kwanza kwa mtu wa kwanza, mtu ninayemfahamu wa karibu, ikaja kumtokea mtu mwingine pia. Ni ile issue ya kwamba mtu unapitia changamoto ambayo unahisi labda hamna mtu unaweza kumwambia, au perhaps kuna watu wachache umewaambia imeshindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona yani basi tena. Kwa hiyo kuna watu kama wawili walijiua hivyo. Tokea amejinyonga hivyo. Yeah. Kwa hiyo issue kubwa naonaga ni mtu yani amekata tamaa cha mwisho kabisa hivyo. Kwa unakuta ndio hivyo anajitoa uhai. Kwa hivyo tokea ile ilinigusa sana. Kwa hiyo nikakaa nikaandika hiyo ngoma kidogo ya jua tunapitia changamoto mbalimbali.
Januari hii umeanza na cover fulani hivi, kama umefanya remix fulani hivi. Zile idea huwa zinakujaje au unaamua tu unaenda sehemu na cheki goma kale unaamua kuruka nalo?
Mashup yani. Ni hivyo kwa sababu unajua ilikuwa actually ni mwishoni kuingia mwanzoni. Na yenyewe ilivyokaa imekaa namna fulani kushukuru shukuru. Kwa hiyo nikaona mwisho wa mwaka huu ni vizuri kumshukuru Mungu uanze vizuri hivyo. Kwa hiyo nikapata hiyo idea, nikakusanya ngoma ambazo zina idea sawa inaendana, nikafanya hiyo mashup, tukairelease.
Pale wewe hakuna mstari wako ulioandika hata mmoja, maana vile umekusanya kusanya umetoa. Nimeona pale kuna chorus ya Ommy Dimpoz, kuna verse verse. Hivi hakuna sehemu ambako wewe umeandika?
Ambao nimeweka kwangu hapana. Zote nimezitoa kwa wasanii mbalimbali kwa nyimbo mbalimbali nikaweka pale.
Sisi tulianza yani kutoa zile mark congratulation kwamba kuna baadhi ya voice fulani hivyo umeingiza lugha za kigeni, sisi tukajua tayari usha develop lugha za kigeni zinapanda nyingi sana.
Ya, ni lugha ya kigeni. Ya, nilikuta huko nikaiweka kwa sababu ipo kwenye wimbo ambao nimeuingizia. Ilikuwa nyimbo ya Diamond ile. Ya kitambo kitambo na Blacket. Ya.
Hivi ushatamani kufanya ngoma na mtu ambaye yuko nje, ukiachana nao ambao uko Tanzania? Yaani ukiwa bado sasa hivi hapa, wewe kama ni Maia, tunajua generation ya muziki na kutambua, lakini kuna watu bado hawakujui. Si ndio? Ushatamani kufanya ngoma na mtu ambaye yuko nje ya Tanzania?
Ndio.
Vipi ushawahi hata kumcheck DM yani kusema mwamba vipi? Mimi na magoma.
Kwa sasa ndugu yangu inakuwa ngumu. Yaani inakuwa ngumu kiukweli.
Sawa. Hivi Maia, mtu sasa hivi anakufuata, anasema anataka afanye na wewe collab. Cha kwanza utamuomba kitu gani?
Cha kumuomba. Kumuomba. Yaani kikubwa mtu awe ana kazi yake nzuri. Kwanza itabidi nisikize kazi yake. Na yeye kwamba ni kitu kinaeleweka. Hivyo baada ya hapo maongezi mengine tunaongea.
Yaani cha kwanza ambacho utamuomba.
Nitakachomuomba. Cha kwanza nitamuomba hiyo nyimbo, yani hiyo collab anayotaka ni nyimbo gani, upo tayari au kama ni hivyo itabidi tutengeneze mimi na yeye, yani cha kwanza ndio hicho.
Sasa kuna mfano ile huwa inakuja, kwa mfano wewe una goma kale ambalo unaitwa Lonely. Mtu akisikiza ngoma moja anajua atakuwa ameotea huyo. Sasa wewe kusikilizisha ngoma moja tutakuwa na wasiwasi naye.
Yaani unajua mtu kama anafanya vizuri anafanya vizuri tu. Kuotea. Kuotea sana sana ukuta ile ishatoka. Kwa huko nyuma mtu labda huwezi jua, kuna wengine unajua wanafanya janja janja hivyo. Lakini mtu live kumpiga mimi ndio nimekuja hapa pap, hiyo nyimbo iko wapi niimbie inakuaje? Kuotea hamna. Sababu nikikusikia najua.
Wasanii wengi kwa sasa hivi hapa tumekuwa tuna imani tofauti tofauti. Watu tunaamini tukienda kwa mapasta hiza tutatoboa, na wengine tunapita kwa kina Sangoma huko. Vipi wewe tumeshapita wapi kwanza?
Mimi kanisani tu.
Sana. Na vipi kumeleta matunda?
Of course sio kumeleta tu, huwa kunaniletea na bado kunaendelea kuniletea ni
Umeniambia umeajiriwa wapi mara kwanza pale?
Somewhere X. Yeah.
Umeajiriwa tu sehemu ambayo.
Yeah, kuna
Lakini mara kwanza uliniambia au ulikuwa umesahau?
So kuambia actually ni kampuni, lakini kampuni X kwa.
Contact kabisa zimeshakaa au kwa tunaficha kwa sababu nyuma pazia tuna mambo yetu.
Hapana. Unajua mtu mwingine, unajua yani si niseme unajua.
Sawa, sisi tumekuelewa. Hivi kwa mfano yani wewe ukiwa kama Maia ukapata nafasi au deal wewe kwenda kufanya show. Sasa na umesema umeajiriwa, hii inakuwa
Actually kuna zile weekends, kuna likizo, lazima upate muda.
sasa unajua mtu anayekupa show maana yake hajui wewe utakuwa likizo lini.
Show. Maana show nyingi japo zipo za katikati, lakini mara nyingi wanapenda kuweka weekend. Na weekend mara nyingi mtu anakuwa free.
Ushapiga show yani kabisa. Ushapiga kabisa.
Yani like how?
Yani show yani ushapewa ukapiga labda weekend au
Actually bado show bado sijaanza kufanya. Lakini ikitokea weekend.
sa. Hivi mtu amekupa nafasi amesema mimi nina kazi yangu uje upige show. Hela utamtajia shilingi ngapi?
Kazi yake tutakubaliana na yeye. Inategemeana na yeye. Na inategemeana na hiyo show.
Kwani kitu gani huwa mnaangalia?
Unaangalia muda. Yaani ni show ya aina gani? Unajua kuna show nyingine utabidi uende umejipanga, unajua. Usiende hivi hivi hivyo.
Ushapanga kuwa na msindikizaji ukiwa unaenda tukio sehemu yoyote ile?
Usindikizaji muhimu.
Huwa tunahofia nini?
Hofu hamna, lakini ni watu ambao wanakuongezea vibe ile, unajua. Sababu unaenda kwenye event, unaenda muda mwingine ushangaa umeitwa na watu ambao huwajui hivyo. Ya kwa wale watu wanaosindikiza wanakuongezea vibe.
Kitu gani kinakufanya unakuwa moodless muda mwingi sana ukitoka kazini?
Moodless. Sasa actually ni uchovu tu ule.
Na kitu ambacho hauna feel hata ukiwa nyumbani una feel uwepo kazini hata muda huo huo.
Yaani
Yaani kuna wakati umetoka kazini, Umerudi nyumbani. Lakini kuna moment ukiwa nyumbani unatamani ningekuwa kazini fresh.
Heka heka za nyumbani zikizidi hivyo.
Kitu gani ukipendi nyumbani kwako kule? Ukishaingia hivi, yani ukishaona unasema yani mimi hiki sikipendi.
Nyumbani. Ambacho sikipendi. Actually mimi navipenda vyote. Ila hivyo tu kuna muda inatokea.
Hivi umepokea simu, kuna nyumba inaungua. Ndani kuna producer wako alafu kuna manager. Tunataka kutolee mtu mmoja asiungue na moto.
Producer na manager.
Yani producer wako mdundo wa mic, alafu kuna manager wa Malengo Universe. Tutolee mtu mmoja.
Huo mtihani. Yaani hao ndio watu nawategemea sasa.
Tunafanyaje sasa? Tumsalimishe hata mtu mmoja tu.
Hapo nakosa cha kufanya kwa kweli. Niko obvious. Labda mimi niingie huko tuishi wote yaishe.
Yaani wewe unaingia mle mle.
Tumalizike tu wote kiisha.
Lakini wewe umepokea simu, hauko karibu na tukio, unaambiwa tu bwana kuna nyumba fulani naungua hapa. Mbona ndani kwa ameingia mtu fulani na mtu fulani. Alafu ukiangalia kwenye majina utakayotajiwa, mmoja ni producer wako, alafu mwingine ndo manager. Wewe unamtoa nani? Asema toa ruhusa hapa, twende tukamtoe nani?
Labda producer.
Anaitwa Maia akitamba na bao lake cha Lonely. Lakini Januari pale mwanzoni kabisa ameachia kibao fulani hivi ambacho ni kama cover fulani hivi, kina sauti fulani nzuri sana. Wewe nenda pale kwenye ukurasa wa Malengo Universe ambao unapatikana pale YouTube, kacheki pale utakutana na Maia na kibao hicho ambacho kinafanya vizuri sana, kinasumbua. Kina ka video fulani hivi. Kushoot video kama ilikugharimu shilingi ngapi au chini ya management?
Ni chini ya management.
Sisi hatuhusiki na lolote.
Yeah.
Kuna ugumu wote wa kuwepo kwenye management?
Ugumu ule wa kusema ni wasana hamna, changamoto ndogo ndogo na zinasovika.
Una miss kama ungekuwa kundi unaimba na kundi au wewe mwenyewe tunatosha kwenda?
Like
Yaani kuna wakati tunaimba kama group kwamba sisi tunaenda kwa vibe kwa sababu tuko wote. Alafu kuna wakati uko peke yako. Kwa ukiwa peke yako kunakuwa kuna utofauti na wale ambao wapo group. Either ni idea wana share. Sasa wewe uko peke yako utashare nani? Usha miss kuwa kama group au
kuwa kama grupu not that much.
kwa nini?
Ni hivyo tu, napenda kuimba mwenyewe.
Unapenda tu wewe mwenyewe.
Yeah.
Jibu kweli au si kweli? Umasikini unatufanya tuna fake maisha.
Si kweli.
Mziki wa Bongo Flava haulipi hata kidogo, labda kujiuza kwa dada zetu.
Si kweli.
Sisi tunachelewa kufanya mziki, tunaigiza tu.
Si kweli.
Tukiwa wadogo na umri wa balehe unatufanya tunajiona tuna vipaji, lakini vipaji hatuna.
Kweli kwa kiasi chake.
Hivi ulivyokuwa shuleni kitu gani ambacho, somo gani ulikuwa unalipenda sana?
Kiingereza.
Kiingereza. Kilikuwa kinaenda.
Kilikuwa kinaenda.
Kwa ilikuwa njoo uende walete, hautoki.
Eh?
Yaani mtu akija akienda hata afanyaje yani hatuchomoi.
Yani nilikuwa na baruza enzi zile lakini.
Zile. Siku hizi vipi lugha zinaenda?
Zinaenda sasa, unajua ya shule ya shule, ya huku ya huku hivyo.
Lugha automatic ni lugha tu, lakini sasa sisi tuna changamoto moja hivi inatutesa sana hii na hatujui tunafanyaje. Mimi naomba nibadilishie maneno haya kwa Kiingereza. Muulize baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Kwa Kiingereza. Mimi yani namuuliza baba, mimi ni mwanao wangapi? Kwa Kiingereza.
Okay. Father. Hapana, hiyo ni ngumu. Hiyo ngumu.
Bwana anaitwa Maia ambaye anatamba na kibao chake ambacho kinaitwa Lonely, ambacho mpaka sasa kipo mjini kinaendelea kusumbua. Hebu tukumbushe kitu mpaka kuandika Lonely, idea ilikujaje pengine? Kama ulivyotuambia kusema kulikuwa kuna rafiki zako sijui au watu nao wajua ambao walipata matatizo na wewe akakukuta. Kwani kuna ulazima wote wa likikuta jambo tuandike ngoma?
Hakuna ulazima, lakini Ile jambo ikiwa imetokea, unajua muziki mzuri ni ule muziki ambao unamwimbia mtu, yani unamgusa moyoni. Na kwa wakati huo kuna kitu unakuwa unajisikia, yani unajiona kama ndio au kama ndio mtu wake wa karibu sana hivi. Kwa ile hisia ukiandika mtu mwingine akisikiliza, aidha ambaye ashakupitia hata mtu mwingine, yani ni rahisi kumgusa ule wimbo. Yeah.
Hivi mziki wa gospel unatofautiana sana na Bongo Flava?
Ah, unatofautiana.
Kitu gani kinakuwa tofauti?
Gospel ni injili. Na mara nyingi wanakuwa yani wanaimba ili kupeleka ujumbe kuhusiana na masuala ya sana makanisa. Hivyo yani kuweka injili. Kwa ujumbe zao nyingi kuhusu Mungu, kuhusu Yesu, kuhusu hivyo. Na muziki yetu sasa sisi ya Bongo Flava mara nyingi wanagusa jamii kikawaida, yani niseme in general hivyo.
Na mambo ya kijanja kijanja.
Yeah, kama yapi jamani?
Tunafaidika vipi na mtandao wa kijamii Maia?
Mtandao wa kijamii. Tunajifunza vitu vingi, vitu tofauti tofauti hivyo.
Ukisikia mtu anakuambia utandawazi unatuharibu, unaelewa nini?
Utandawazi unatuharibu of course. Kuharibu unatuharibu kwa sababu kuna vitu vingine, yani sijui nisemeje. Huko mtandaoni kuna vitu vingi. Kwa unakuta mtu mwingine anakuwa anaiga, let's say mfano kuna hizi, kuna TikTok, Instagram, kuna mtu anakikuta mtu anafanya. Mwenzako unakuta labda yupo uzunguni huko, yuko nchi za huko. Sasa wewe una force kufanya huko kwenye nchi kama yetu hivyo, tamaduni zetu haziruhusu. Kwa hiyo inaharibu watu.
Hivi kwa mtu ashai kuambia Maia unazingua,
Mara kibao.
mara kibao, wewe unaisigi wapi wewe unazingua? Na unajua kabisa nikifanya hivi, wananidisi, wanasema mimi nazingua.
Japo sio mara zote. Mara chache.
Na wewe lakini unajua kama unazingua.
Kuzingua kawaida ya mwanadamu. Mimi najua hata ushawahi kuzingua.
Maia bwana anakuambia kuzingua ni kawaida ya mwanadamu, lakini kwa mwanadamu kwamba hajakamilika. Si ndio unamaanisha hivyo?
Yeah.
Tukio la mwisho ambalo likukuta limekuachia stress ni tukio gani?
Stress. La mwisho. La mwisho kikweli nilipoteza simu. Yeah.
Hivi ilikuwa shilingi ngapi simu tuliyopoteza?
Ilikuwa ya shilingi X.
Wanasema kwamba ukiona mtu hapendi sana kuweka mambo wazi, sisi tuna afford kitu ambacho mtu yote anaweza kuafford, hatu afford kitu unique. Ni kweli?
Yaani
Yaani mtu ambaye hapendi kuweka vitu vyake wazi ni vitu ambavyo mtu yote anaweza kununua.
ambaye hapendi kuweka wazi.
Kwamba huwa haviwi vile unique kwamba anunua chache, hapana.
Sio kweli.
Ashawahi kukuuliza mtu kitu umenunua shilingi ngapi alafu kaongeza sifuri, kama umenunua 20,000 ukamwambia 200,000.
Hamna, mimi kudanganya siwezi.
Hawezi.
Namwambia tu hivi, yaani ilivyo kavu. Nikishinda ndo kama hivi, bwana nikwambie X. Nisikutajie, ila kudanganya hapana.
Tutegemee siku moja kukuona kwenye gospel.
Gospel, yeah. Mungu akisaidie.
Kwa hiyo huku tupo kwa muda tu.
Swali gumu. Au kuniko sana kusema kweli. Lakini gospel ikitokea mara moja moja, it's okay.
Kanisani mara mwisho ilikuwa lini hivi?
Jumapili, yani achana na ile.
Yaani ukiachana na ile ile. Imagine pale ulipofika kanisani alafu labda mchungaji akasema shukrani. Wewe ulielewa nini kuhusu shukrani?
Shukurani. Hasa Kiswahili ni kigumu. Ni kama kusema asante kwa Mungu. Hivyo.
Wewe ndio ulielewa hivyo.
Shukurani kusema asante. Yeah.
Sawa. Nafasi zetu ni chache na wakati wetu ni mfupi. Hii ni Trust Media, kipindi hewani ni The Voice. Mimi naitwa Video Wise, behind the camera naitwa Joe, pamoja na mdundo wa mic wako nyuma ya kamera kuhakikisha kila kitu nakitazama kwenye usikivu mzuri, lakini pia kinaonekana kwa high definition. Hivi unafuatilia sana taarifa habari siku hizi Maia?
Hapana.
Haufuatilii?
Hapana.
Sema wewe unapishana vingi. Ushawahi kukaa ukawa unatazama hizo kwenye TV jambo lolote hata kama sio taarifa habari?
Yaani mi TV, kuangalia TV kitambo.
Neno gani unalisikia sikia sana kwenye TV?
Kwenye TV. Hapana. Mimi sio, yaani sijui nisemeje. Kuangalia TV hata mara mwisho nimesahau ni lini.
Lakini simu yako sinaonyesha HD. Hivi kirefu chake nini?
HD. Hapana, sijui kirefu chake kiukweli, naionaga tu.
Na unaionaga tu. Na Sikia watu wanasema HD.
HD.
Sawa. Huyo ni Maia akiendelea kutupitisha kwenye moja na mbili katika baadhi ya vitu vichache kwenye mziki ambao amefanya na maisha ya kawaida ya uraiani. Umepata kumfahamu kwa sehemu fupi. Niseme tu cha kukifanya wewe ni kuendelea kusubscribe, kushare pamoja na kucomment hapo chini kwenye hii video ambayo unaitazama. Nenda ka comment pale chini kitu gani kiongezwe, kitu gani unapenda kwenye mziki wa Maia, akiongeza au akipunguze, itakuwa fresh na sisi tutasoma, alafu hiyo ujumbe tutamfikishia kama alivyosema. Shawahi kuambiwa mara kibao tu kwamba anazingua, lakini watu walimfikishia kwanza, walibadilika.
Ya, nilibadilika na vingine hivyo najitahidi kubadilika.
Hivi ni wanaume namna gani waweze ukadate nao?
Mwanaume ambaye siwezi kudate naye, mchoyo.
Chuo unakuwaje?
Sikumnyima mtu kitu, yani ni mwenye yani si nisemeje.
Yaani mtu mbinafsi binafsi yani.
Yeye mbinafsi, hawezi kukupa, yani hawezi labda kukupa muda, hata material things hivyo.
Hivi mara mwisho mtu ulimwangushia lungu lilikuwa la shilingi ngapi hivi?
Shilingi X.
Maia bwana anasema ni shilingi X. Jamaa hataji thamani ambayo mtu ashaikutana na kitu kizito huko hawasemagi. Kwa watu wasije wakapita hivi. Bwana ndo hivyo. Vitu gani ambavyo weza tukisema utaje wewe hawezi ukataja ambavyo unavifanya wewe?
Yaani ninavyovika siri.
Yaani kwenye maisha yako hauwezi ukavitaja kirahisi.
Ambavyo sivitaji. Kwanza kuna kitu swala la mahusiano. Ya, kuna swala la kipato. Ya, hivyo mfano.
Kuna vitu huwezi kuvitaja.
Yaani hivyo over my dead body.
Lakini sasa mahusiano si ile tu ukitaja mshikaji unampaisha kule alafu yeye anajua hayupo kama gurudumu. Hayupo kwa muda.
Yaani kama nataka kupaishwa ni mpaisho mzuri. Ikitokea labda hivyo kwenye harusi, afanye bonge la sherehe watu wawe hivi.
Hiyo ndio promo yake.
Yaani hiyo ndio promo yake nje na hapo. Nje na hapo a. Hapana, kwa sababu unajua ikiwa hivi bado yupo hivi, wanaweza wakapita, kuna wajumbe wanapita chap.
Kwa maana yake inatokea, kwa hiyo unaweza kuwa una mtu alafu ushai kuulizwa sehemu mtu ukasema uko single hata kama mshikaji una. Au inatokea mara kibao.
Hapana. Of course nasema sipo single, lakini mtu akitaka kuanza kumdadisi sasa ndo hivyo. Siwezi kutoa information zote.
Ila kuna sehemu ushai kuulizwa ukasema uko single.
Nikiwa single, yeah.
Kipindi kile lakini.
Even now.
Okay, tunataka tufahamu labda vitu vichache. Mwaka ndo umeanza hivi, kama tulivyosema tuna mpango mzito. Sasa huu tutegemee mwezi wa ngapi? Chupa kinakuwa hewani.
Okay, mapema sana mwanzoni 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 kabisa mwa mwezi wa pili.
Mwanzoni sana.
Mwezi wetu wa Valentine, kitu kizuri kabisa kwa wapendanao ya tumeandalia ni kama zawadi yao hivyo. Yeah.
Tushaifanya media tour yoyote?
Media tour hapana.
Bado. Tunaelekea mwisho. Zungumza na mashabiki. Nini wafanye? Na Maia una feel like kitu gani na wajiandae kwa ajili ya nini?
Okay, mambo ya kujiandaa nayo mazuri mwaka huu ni mengi actually. Yeah, kwa sababu jinsi tunavyozidi kwenda tunajifunza vitu tofauti na namna tofauti kwa ajili ya kuwafikia na kuwapa burudani ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo kikubwa wenyewe kutusapoti kwa kuendelea kusikiliza ngoma zetu, kudownload. Tukitoa kitu bila shaka tutawajulisha. Kwa hiyo usisahau kuvisit YouTube kule, kulike, comment. Yeah, mambo mazuri yapo, kikubwa support yao.
Maia tunampataje?
Okay, nipo kwenye TikTok as Maya1TZ na Instagram pia at Maya1TZ.
Hakuna sehemu nyingine.
Ni huko tu kuwili.
Hivi ushawahi kupost picha bila kuedit?
Nishawahi. Yeah, nishawahi.
Kwa zamani sana.
Ya zamani za kale.
Siku hizi ili tupost tunagusagusa kwanza.
Sometimes sio mara moja moja. Zamani ndio ilikuwa mara nyingi hata nisipo edit na nini. Sasa hizi zimekuja na nini mbalimbali, application nini. Tunazitumia ipasavyo.
Tunaingia tu tunatengeneza kile kasa.
Yeah, utokee vizuri hivyo.
Siku moja ukimiliki pesa utaenda kufanya ile plastic surgery kwa ajili ya kutengeneza muonekano fulani hivi, shape fulani hivi ambazo zinafanya vizuri sana.
Hapana, kwa sababu mimi hapa nilipo kwa kweli najua nimeshakamilika. Kwa hiyo nilivyo hivi hivi inatosha.
Kwa tutegemee plastic surgery au tunahofia gharama?
No. Gharama. Maybe, lakini kama baadaye umetoboa na hela zako nyingi unafanya, lakini mimi hapana siwezi kwa sababu ni kitu ambacho yani naona yani kama namkosoa Mungu hivi si.
Lakini wanamuziki wengi sana saizi ndo tunafanya hivyo, lazima tuweke plastic surgery fresh yani.
Ya, imekuwa kama fashion. Mtu ile yaani unakuta kuna mtu anatamani kuwa na muonekano fulani, anafanya surgery.
Kwa upande wako je, tutegemee?
Hapana, mimi nimeridhika kabisa na nilivyo so.
Huyo ni Maia, mimi naitwa Video Wise, behind the MS, behind the camera naitwa Joe, alikuwepo pamoja na mdundo wa mic. Mimi nikuage nikwambie kwa heri na bye bye.